Mtazamaji wa Simamia TV, hapa niko na Bwana Hafidh Abdalla ambaye ni diwani wa kata ya Kabanga, na leo amekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha 4 katika shule ambayo ni ya kata yake hapa katika kata ya Kabanga. Sasa ameahidi kwamba yeye tayari ameleta mchanga kwa ajili ya kuanza kujenga zahanati ndani ya shule. Hafidh, habari yako?
Nzuri nzuri.
Siku nyingi sana haujaonekana Simamia TV.
Ni kweli kabisa, mmenitenga nyinyi.
Unajitenga mwenyewe kwa sababu sisi always tupo na bahati nzuri ofisini unapafahamu.
Ndio, ni kweli kabisa.
Tunaona mara ya kwanza kwenye mahafali yaliyopita kidato cha 6 uliweza kuzungumzia swala zima la ujenzi wa zahanati. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kuona kwamba inafaa shule hii ya sekondari Kabanga iwe na zahanati?
Binafsi hii shule ina watoto wengi sana. Ina watoto wa Kabanga, kuna watoto wa Mabawe humu, kuna watoto wa kata nyingine na watoto hadi wa mikoa mingine wapo kwenye shule yangu. Na ni shule kubwa ambayo ina watoto idadi kubwa sana. Kwa hiyo nimeona ni bora hii shule tukiwa na zahanati yetu hapa.
Nimekunukuu ukisema kwamba wazazi waweze kushirikiana katika hili ili kuweza kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo. Pengine ni mfumo gani ambao utatumika kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki?
Binafsi mimi leo nimeanzisha kuleta tripu ya mchanga kwa sababu mwaka jana kwa sherehe ya form 6 nililiongea kwamba nahitaji tuwe na zahanati. Leo nimekuja kwa vitendo, nimeamua kuleta tripu ya mchanga na nimeahidi tena tripu nyingine mbili ziwe tatu, ili lengo wazazi waone umuhimu wa kujenga zahanati. Kwa sababu tukijenga zahanati hapa itatibu watoto wa kata yangu ya Kabanga na watoto wa mbali wanaokuja hapa, ili lengo watoto wengine wasio wanatoka nje ya shule kwenda kutibiwa wakati shule ikiwa na zahanati.
Na zahanati tunaamini sio jengo tu, inahitajika huduma, kwa mfano dawa zipatikane, lakini pia matabibu wawepo katika kituo. Sasa pengine jengo likijengwa, dawa zitapatikanaje na wahudumu watapatikana vipi?
Nadhani serikali ina utaratibu wake, kwa sababu hata shule niliyosoma Tabora Boys nilikuta ndani ina zahanati na tukawa tunapewa matibabu ya mle mle ndani, hatutoki nje. Matibabu makubwa ndo tulikuwa tunapelekwa nje ya shule, lakini yale madogo madogo yote yatahitajika atumike humu. Kwa hiyo utaratibu utafanyika baina ya serikali na shule, wataona na wazazi kwamba utaratibu wa kupatikana dawa na mganga na vitu vingine vitapatikana vipi. Nadhani ni mifumo na sera vitawekwa ili huduma ziendelee, lakini sisi lengo ni kujenga kwanza zahanati. Haya mambo mengine tutaongea baadaye.
Na kuona zahanati inakamilika ujenzi wake lini?
Zahanati sasa hivi tumeanza. Kwa hiyo mimi nimeleta huo mchanga, walimu wataonyesha wapi pa kushusha, lakini najua baadaye nimemwambia mwalimu mkuu pale na mwenyekiti wa bodi waitishe wazazi wote ambao wa karibu hapa ili kuwaeleza, wakikubaliana hawa hata wale wazazi wa mbali watakao kuja hapa, inawezekana ndani ya michango akaweka kamchango kwa kujenga zahanati ya shule. Kwa hata kama mzazi wote anajua anamleta mtoto Kabanga, kuna kamchango ka 2000 3000 ka kuchangia zahanati, atachangia. Hamna mzazi ambaye hataki mtoto wake atibiwe.
Kuna changamoto imetajwa na nimekuwa nikizisikia katika mahafali tofauti tofauti, ikiwemo swala zima la changamoto ya vyoo pamoja na viti. Nini kifanyike sasa? Na wewe naamini ni kiongozi ambaye unaiongoza kata hii kuweza kupata mwarobaini wa kutokomeza changamoto hii.
Binafsi mimi kuna siku kwenye kikao cha kamati ya uchumi kwenye halmashauri pale niliomba idara ya maliasili iwapo takamata mbao ambazo mtu ameshindwa kuzilipia na kila kitu, anipe mimi mbao, mimi nitatafuta mafundi nitajenga madawati. Lakini mpaka leo sikupata hizo mbao, lakini naamini labda hawajazipata. Iwapo watazipata, wakinipa mimi nitachangia. Mimi mwenyewe naweza nikatoa pesa tujenge madawati, tupunguze uhaba madawati kwenye shule zangu.
Lakini pia Hafidh, tuweze kumalizia kwenye swala lile ambalo la mwanzo kabisa kuhusiana na swala zima la ujenzi wa zahanati. Tunaamini kuna watu ambao wamekuwa wakijitoa, tunaona kwenye mwenge wanatoa michango yao. Labda ungetuambia kabisa mwishoni hapa ni utaratibu gani ambao utatumika ili kuwafikia wananchi wote, hata wale ambao hawana watoto hapa lakini wanatarajia kuleta watoto hapa.
Nadhani huo ni utaratibu tu ambao tunaweza tukakaa na mtendaji wangu wa kata, tukaitisha wadau wote wa elimu na matajiri wetu hapa kwenye kata yangu ya Kabanga, tukawafikishia ombi letu. Kwa hiyo wapo wenye moyo na naamini watatupa na tutajenga hii zahanati.
Na labda mna mfumo wa namba ya simu ambayo labda au mtu fulani anapokea ambaye mmemweka kwa ajili ya kupokea hii michango.
Kwa sasa?
Kwa sasa hivi hatuwezi kuwa na mfumo huo, lazima tukae vikao, tukubaliane kwanza shuleni na wazazi na mtendaji wa kata na wale wadau. Mwisho tutaamua kitu kimoja, kwa sababu kwenye wengi tutaamua kitu. Aidha kama tutaweka kwenye akaunti ya kijiji au akaunti ya shule au wapi, tutakubaliana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakubaliana baada ya vikao.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema, naamini una shughuli nyingi ambazo zinaendelea siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji.